Unaona ikifika kwa biashara, business, mimi naaminia kuku.
Eh.
Unajua kuku inataka mayai ama unaweza ikula ama unaweza iuza.
Unakuanga nini? Wewe unafikiri vitu zinakaaje wewe? Kuku zikikufa mzee.
Bana, kwa biashara mtu hafikiriagi na hizo vitu mbaya mbaya. Unafaa ufikirie na positive sasa.
Wa positive gani?
Sasa acha basi tu.
Kwa kuku kuna positive gani sasa?
Si mayai, hizo mayai zikilalia zizae kuku zingine.
Sasa mayai utapata mayai kutoka wapi na kuku zilikufa?
Basi sasa biashara mzuri sasa yenye najua sasa hiyo inaweza ukulima. Sukuma, kupanda sukuma, nyanya, vitunguu.
Nikwambia wewe vitu unafikirianga wewe hii akili yako sijui. Sasa wewe unaona hii jua venye imewaka, ukulima sasa unapanda nini ime? Ina mei kitoa maji ikitoa wapi?
Hutaki biashara zangu, wewe si ulete yako. Wewe unajua nini kuhusu biashara kwanza?
Biashara mzee lazima uangalie vitu zingine. Kama sasa hii ukulima unaona. Sasa hii unajua kitu yenye inaitwa fertilizer iko juu. Umeona? Sasa hii jua ndio hii ni kali pia hakuna maji.
Usiharibu biashara.
Soko, ngoja, soko ni mbaya. Utauzia nani?
Wewe unaharibu biashara zangu wewe.
Utatumia, utanunua fertilizer, ununue, uweke sijui maji, sijui ufanye nini. Ukipeleka pale watu wataki hizo vitu zako.
Wewe si ulete biashara zako tuone.
Biashara lazima ufikirie biashara haina nini, haina changamoto.
Leta biashara tuone yako ni gani.
Mimi niko nafikiria biashara kama kuwa pastor.
Sasa kukuwa pasta unakuwa pasta alafu unalipwa na nani?
Tusikize.
Pasta hata kwa pasta uishaisikia watu wanasomea upasta.
Tusikize kwanza. Mimi nakwambia watu wanapenda kudanganya. Unaona? Ukiambia mtu una manifest umwambie naona kesho utanunua gari. Naonyeshwa. Unajua kuonyeshwa hakuna mtu mwenye anajua kama unaonyeshwa ama uonyeshwi. So mtu akishamwambia hivyo anafurahi. Akishafurahi anakujenga kitu. Si unaona sasa hapa? Na hakuna mtu mwenye anakata hiyo pesa yako.
Oh!
Haya hapo hakuna hata jua ikiwa kali hata kwa kunanyesha bado.
Hata hakuna tax, hakuna nini.
Unaona jua ikiwa hivi tunafanya nje. Umeona? Kukianza kunyesha tunawakuta kwa nyumba zao.
Tuingia ndani indoors.
Basi. Sasa ni nini wewe?
Na hiyo idea ni noma hiyo.
Nimekwambia unafaa unishukuru sana mzee.
Sasa unaonaje tukianza biashara kama hiyo?
Si ati tunaweza ona hiyo ni kitu yenye nilikuwa nataka tuanze, nilikuwa nataka nikwambie tuianze saa hii. Ni wewe ukarukia kierere na makuku zako na mambo ya mashamba.
Wewe tufanye hivi, tukue mapasta.
Si tulikuwa mabasa, sione uchange mzee tupatane.
Tuache niende nivae saa hii.
Haya, tupatane.
Later that day.
Neno after neno.
Na Daudi akamwambia, kuja!
Akamwambiaje? Dada, hujambo dada?
Kuja!
Upo salama? Karibia hapa dada, karibia, karibia.
Kwa jina naitwa Kaka Apostle mtumishi kutoka kanisa la Wakorintho.
Ndio. Nami naitwa Pastor Mtiifu, mwaminifu, mtiifu, mwenye kitu ana kitu pastor. Hujambo? Upo salama? Dada, nikikuangalia hivi roho ananionyesha ya kwamba kuna pepo aina ya devil uliotumiwa, likakugonga likakupiga, ndio maana uendelee maisha.
Limekufinya, likakukunyata, likafinya maisha yako.
Ndio. Ndio. Yes.
Yanaikamua.
Yes.
Unapata huwezi songa mbele kiwa mawazo ama kimapenzi. Uko na mpenzi hauna ama kweli uongo?
Ndio.
Hauna, hauna, hauna.
Hauna mpenzi, si ndio? Unajua ni kwa nini?
Si jambo la kawaida.
Sio kawaida kabisa.
Si kawaida hata kidogo.
Ndio. Hiyo ni pepo aina ya devil, demon, shetani, ibilisi muovu.
Nikiangalia hivi, nimetumwa, naonyeshwa ya kwamba hiyo ni demoni iliyo ndani yako.
Yes.
Mtu akikuona hivi afikiria kwamba tunaweza kuwa mpenzi, anaona ni kama wewe ni gaidi, Al-Shabaab, muovu, shetani.
Oh yes. Demon, ibilisi, shetani muovu.
Na wacha nikwambie, bila kuombewa, bila kuingia katika wokovu, hauwezi ukapata.
Uingie ndani bila kupiga magoti hapa, huwezi endelea kamwe.
Hautapata.
Naomba dada upige magoti ndio tuweze kukuambia tuliondoe lilo pepo likuondokee kabisa.
Anaweza. Anaweza.
Oh yes.
Anaweza. Nataka uingie kwenye mfuko wako, toa ile pesa uko nayo, weka ardhini, tuweze kukuombea, uweze ukapata mtu.
Oh yes. Oh yes. Ziweke humu kwenye ardhi ili ziweze kubarikiwa.
Pepo. Amen.
Oh yes.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Ongeza zote zenye ulizo nazo, usichague.
Weka na usije ukamdanganya Roho Mtakatifu, maana tunaona ya kwamba tunaonyeshwa kama uko na hela nyingi.
Ndio. Ndio. Yes, yes.
Usiweze ukabakisha, toa kila kitu ulicho nacho ndio tuweze kukuombea.
Eish.
Kumbuka, ukimdanganya Roho hauwezi
Eish. Roho ananionyesha ya kwamba kuna hela ulizobakisha na unataka kumchagulia.
toa zote,
Hutafanikiwa. Zote.
toa kila kitu dada,
Toa kila kitu. Oh yes. Haya basi.
hizo ni zote kabisa.
Ni zote hizo. Uko na uhakika?
Haya, funga macho tuombe.
Haya, funga macho na utoe miwani ili maombi iweze kufikania na kuwafikia.
Kuingia. Umefunga macho? Umefunga macho? Funga macho.
Funga macho tuweze kuomba.
Funga macho.
Funga macho dada.
Yeah. Haya, nataka uchukue dakika zako, ujiongeleshe, ujiambie, uende chini ya miguu ya Mwenyezi, umwambie kile ambacho unataka.
Haya basi. Haya. Yes, yes. Oh yes. Oh yes.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Hii imeenda.
Wewe unaona venye hii kazi inaingiza do.
Mimi nikwambia hapa ni biashara, unaona?
Hii idea yako nayo ilikuwa noma hiyo. Ona tu, ona tu. 1 2. Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Oshikilia Baba Bensouda baba. Naye Musa akamwambia Petero, shuka.
Akamwambia njoo hapa, njoo hapa.
Hamjambo ndugu na dada, hamjambo.
Hatujambo.
Naomba muweze kukaribia ili tuweze kuandamana pamoja katika maombi.
Tunaomba tuchukue dakika moja ama mbili kutoka kwenyu, tuwapatie neno muweze kusikia, tuweze kuwakaribisha pamoja na Maulana.
Ndio. Oh yes. Yes. Ndio. Karibieni hama.
Hamjambo.
Karibieni, karibieni.
Hamjambo.
Hatujambo.
Mpo salama?
Kwa majina naitwa Kaka Apostle mtumishi kutoka kanisa la Wakorintho, naye niko na ndugu yangu hapa.
Ndio. Nami ni pasta mwaminifu, mtiifu, mwaminifu, mwenye kitu ana kitu, aposto mtumishi. Oh yes.
Sasa nimekuwa nikiwaangalia mkipita, nyinyi ni wapenzi.
Ndio. Nyinyi wapenzi, karibia hapa, karibia hapa, hapa.
Nyinyi ni wapenzi. Kuja pande huu, kuja upande huu.
Yes, yes.
Sasa nyinyi ni wapenzi.
Munapendana mapenzi ya dhati. Lakini nikiangalia hivi naona ya kwamba kuna pepo uliotumiwa aina ya devil linalowasumbua. Ndio maana hamwezi endelea katika ndoa.
Ndio, linawashika, linawafinya.
Yes.
Najua mmekuwa na mipango ya kutaka kufanya harusi, lakini hamna fedha, hamna funds.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ya nini?
Ndio.
Sababu ya ibilisi mwovu shetani amewashika, akawafunga, maisha yenu yakakuwa kama ya mawe.
Yes. Yes. Ibilisi aina ya devil, shetani aliye mwenye makosa, madhambi mengi.
Na unajua akishaingia katika maisha yenu inakuwa ni kama maziwa iliyochanganyika na mate, sukari, chumvi, na unajua ikiingia pande huo inakuwa mnaona giza.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Watu wanaonea wivu, ndio maana ya kwamba hamwezi endelea kama wapenzi wapendanao.
Hamwezi endelea. Hata nikiangalia ndugu, hii ndevu yako si ya kawaida.
Ndio.
Unajua ndevu ya kawaida inakuwa na muundo.
Ndio. Muundo.
Ukiangalia ndevu yako iko na kitu ambayo tunaitanga immaturity.
Imachiwa devu nani hatia?
Sasa nataka tufanye hivi.
Ndio.
Nataka tuende kwa magoti, tuweze kuongea na Muumba, aweze akaondolea hiyo pepo demoni ambayo imeshika maisha yenu na aweze msonge mbele.
Magoti. Ndio. Oh yes. Oh yes. Na ningeomba ya kwamba ukiwa umepiga magoti hapo hapo papo ulipo uweze kutoa ulicho nacho, iwe sadaka, iwe fungu la kumi, nitaweza kuliekelea hapo kwenye ardhi, ndio tuweze kuliombea.
Ndio.
Oh yes. Usijifungie, toa zote, toa zote.
Na usije ukaficha. Ukificha, kumbuka kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Anania na Safira.
Ndio. Anania. Ndio.
Walificha kutoka kwa macho ya Mwenyezi Mungu, wakadhani hawatajulikana.
Ndio. Ndio.
Toa chochote ulicho nacho, weka hapa.
Tunacho kiweke hapa tuweze kukiombea. Oh yes. Toa zote.
Wewe kwenda wewe, unapiga kelele.
Wewe wewe thiĩ na kũu ng'ombe.
Wewe unapiga kelele wewe.
Wewe ni ng'ombe ya mtu wewe.
Wewe wewe.
Nini unapiga kelele yangu? Kwani tuko mahali hapa?
Nyumba hii. Unapiga kelele kwa unadhani hatuna. Kwenda, punda wewe.
Thiĩ na kũu wewe, wewe ni mbuzi ya mtu.
Wewe kwenda, nongo wewe.
Kwenda huko.
Wewe tunakelele wewe kwenda.
Ng'ombe wewe, ng'ombe ĩno wewe, thiĩ na kũu wewe.
Punda wewe.
Kwenda huko.
Kwenda ng'ombe wewe.
Kwenda, unafikiria kama ng'ombe. Una akili.
Pumbafu wewe.
Shindwe.
Mtu na akili pikipiki inakuendesha.
Kelele wewe.
Wewe nongwe.
Thiĩ na kũu.
Foko.
Wewe.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Na huyu jamaa ametuharibia biashara.
Hii ni mambo gani sasa? Sasa biashara imechomeka sasa.
Thiĩ na kũu wewe, kwenda huko umeharibu kazi wewe.